Jimmy,
Msomi, kwanza hapo unanipata vizuri?
yes, hapo nakupata vizuri kabisa bwana. Hali inaendaje Algiers nchini Algeria kuelekea mechi ya leo? Mmeamkaje huko?
Well, sisi tumeamka vizuri. Kila mtu napomtazama tayari nyuso yake pamoja na mwili wake upo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuanikiza ili timu yetu iweze kupata matokeo. Hali kama ambavyo nilikujuza hapo awali kwamba hewa ya huku sio mbaya sana kama ambavyo watu wengine walivyopokea taarifa huko nyumbani kwamba sisi tuliokuwa huku ndio tunajua nini kinaendelea huku. Asubuhi tulivyoamka kulikuwa kuna manyunyu tu ya hapa na pale ambayo ni manyunyu ambayo hayawezi kumfanya mamba atoke nchi kavu na kwenda kwenye maji, umeelewa? Ni manyunyu ya kawaida ya wastani, hakuna ile mvua ya kama ambavyo watu wengi wameipokea huko. Lakini kiujumla kwamba sisi tunajiandaa, tupo hotelini muda huu tunajiandaa kuhakikisha kwamba itakapofika kwenye saa 10 ya huku, ambapo kwa huko Tanzania itakuwa kama kwenye mida ya saa 2, tutaanza sasa msafara wa kuelekea uwanjani. Mechi itapigwa pale itakuwa saa 12 ya huko. Sisi huku itakuwa ni saa 10 ndio tutafanya hayo maandalizi na kujiandaa kuelekea sasa uwanjani.
Okay.
Mechi itapigwa kwenye saa 2 ambapo kwa huko inaweza ikawa ni saa 4 hivi, na kiukweli kila mtu yuko tayari, sikufichi, wachezaji wako tayari na sisi mashabiki tupo tayari kuhakikisha kwamba tunakwenda kuandika historia.
Sawa, na ukiachana na mashabiki ambao mmeondoka kuja kwenda huko, kuna wale Watanzania ambao wanaishi nchini Algeria, hamasa yao ipoje na kuelekea mchezo huu? Lakini pia USM Alger mlisema kwamba hamuwaoni mashabiki wao rasmi, mmewaona ujana usiku.
Mashabiki ambao wanaishi Tanzania na nchi za jirani, kwa wanaoishi Tanzania ambao wanasoma huku, wanaoishi huku, lakini vilevile wanaoishi maeneo ya karibu na nchi hii, saa 12 asubuhi wametugongea kwenye hoteli yetu. Yaani wao ndio watu wa kwanza kufunguliwa mlango na kusubiri reception, manake wao wanaitaka mechi zaidi. Umeelewa? Sisi kwa tumepumzika, lakini tunashangaa Tanzania wenzetu wamekuja kwenye hoteli yetu na kutuambia tuamke sasa, tuanze kujiandaa, tufanye mazoezi ya nyimbo mbalimbali ambazo tutakwenda kuzitumia kule. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa, na wenzetu tunawashukuru sana kwa sababu unajua Watanzania mnapokutana kwenye nchi ambayo sio ya kwenu, wote mnakuwa kitu kimoja. Wao kwa mapenzi yao wameamua kuja mapema zaidi kuamsha, na tupo pamoja nao mpaka sasa hivi tunasubiria huo muda ufike msafara uwanjani. Kuhusiana na hao mashabiki wa USM Alger ambao imeripotiwa huko kwamba labda wamepiga mapataki, unajua kilichofanyika nachokiona sasa hivi ni kwamba unajua sasa hivi kuna shida ya watu kutumia vibaya mitandao ya kijamii, unaona eh? Tukio inaweza kuwa dogo, lakini watu wakaliedit edit wakaliongezea na mapataki likaonekana kama ni tukio kubwa. Of course wale ni mashabiki kweli walikuja, lakini hayo mapataki ambayo mnaona sasa huko kwenye mitandao ya kijamii yameongezwa, yani yameongezwa sababu hata gorofa ambayo linaonekana hapo ni tofauti na lile gorofa ambalo hoteli ambayo timu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba taarifa kamili wakienda kwenye peji ya Ally Kamwe ameweza kuiweka mashabiki wangapi wanaona video zake, lakini vile vile na kijana walichokifanya wale kinaonekana pale. Lakini hizo video zingine sasa hivi naona mpaka kuna video inaonekana mji katikati mapataki yanalipuka karibia majengo kama 6 hivi. Sasa kwa kweli watu wameamua kuongeza chumvi, lakini sijajua inaongezwa hivyo kwa mlengo upi hasa.
Oh.
Lakini all in all kwa sasa hivi tulivyo, naona kabisa hali
Basi Jimmy, sisi tukutakie kila la heri.